Miongoni mwa watu niliokutana nao leo backstage ni Chidi Benz kutoka Ilala. Oh, ni aje chuma?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Msoka mwingi.
Ya.
Bwana, umekuja leo vipi? Umekuja kumsupport Jux na Vanessa au upo kwenye list ya watu watakao perform leo?
Nimekuja kama mwananchi wa kawaida ambaye amekuja kwa wasanii wenzie. Kwa hiyo ni mwananchi tu ambaye nimekuja kwa wasanii wenzangu na ni msanii ambaye nipo kwa wasanii wenzangu, kwa hiyo ni support, ni company.
Oh yeah.
Tuko pamoja katika maisha ya kila siku.
Oh yeah.
Yeah.
Umekuta leo umekuja kwa support Vanessa na Jux ambao sasa hivi wanatua yao inaendelea. Na nikikurudisha nyuma, Chidi Benz ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi basi tulikuwa tunawazungumzia ni wasanii wakubwa, lakini itakuwa unafanya vitu ambavyo Vanessa na Jux wanavifanya sasa hivi kama kuandaa tour na nini vitu kama hivyo hapo. Unaonaje unavyokuta mtu kama Jux ambaye ni mdogo wako kwenye game kiujumla, ingawa mfanye muziki aina moja, anathubutu kufanya kitu kikubwa kama hicho? Wewe kama Chidi, hii inakukata vipi? Yani inakuumiza vipi?
Mimi nafanya kitu kikubwa sana kwa sababu ni company yake na ni mtu ambaye namweka sawa kwenye vitu vingi, adabu, heshima, mipango na kila kitu na akili. Unajua sio lazima wote tufanye. Ndio maana rais ni mmoja tu, lakini nchi tupo kibao, au vipi bwana? Lakini mimi sidhani kama babako atamani kuwa rais, au vipi?
Oh yeah.
Kwa sababu mimi babangu anatamani kuwa rais, umeona? Lakini si kwamba eti babangu hana akili, umeona? Mzima na anaweza kaongoza watu kabisa, lakini lazima tupeane nafasi, unafahamu? Kwa hivyo hata mimi kuwepo hapa ni sawa sawa na kufanya collab na Alikiba, na vile vile nimefanya collab na Diamond, na vile vile nimefanya collab na wasanii wengine Mwasiti na kadhalika, umefahamu? Kwa maana kwamba akifanikiwa yule, si maana yake mimi nimechangia pale, umefahamu eh? Kwa hivyo mimi ni mtu mzima ambaye nafanya vitu vizima ambavyo vinakamilisha uzima kwenye wasanii na wanaenda kizima zima. Yeah man.
Hapa katikati Chidi zilizagaa clip na moja ya clip ambazo zimezagaa uko unasema kwamba una mpango, kuna collab mfanya na Tupac na nini, watu wakawa wanajiuliza vipi Tupac amefariki na kuaje Chidi anaongea vitu kama hivyo. Kwanza leo nataka ufungue kupitia SNS kwa sababu ni mara ya kwanza unafanya interview.
Story ya zamani sana, bado nimeenda kuifanya leo siku ya Jux hapa. Mbona kama mwaka hiyo rafiki yangu. Nimeulizwa mara kwa mara. Sasa sidhani kama leo itakuwa ni faida kwa wananchi kuongelezwa Tupac. Lilipita kwenye mitandao likaisha, lilipita maredio likaisha, lilipita TV likaisha. Hilo sasa swala la zamani sana. Hata nikielezea sasa hivi utaona kwani hili bado swala Tupac lipo tu. Ilikuwa ni mkongamano tu wa maneno ya watu ambao walikuwa hayana mpango wote. Nafikiri tungezungumza vitu ambavyo vya msingi vya kuanzia sasa na kuelekea mbele.
Kwa hiyo unahisi kuna watu walichonganisha kutengeneza ile, sio kweli?
Sisi lolote, lakini swala kwamba limepita muda mrefu sana. Halina kiki sasa hivi.
Oh yeah.
Halina kiki.
Umepiga kimya, matatizo yamepita katikati hapo. Nini sasa hivi tutegemee kutoka kwa Chidi Benz baada ya ngoma yako iliyotoa na Q Chilla?
Tutegemee kwamba kazi zinaendelea kufanyika kama msanii ambaye anafanya kazi, na muda wote ule kazi itasikika na kazi zinafanyika na kolabo zipo na vitu vinaendelea. Kwa hiyo tegemee chochote kile, kama vile ambavyo hamkutegemea kuniona hapa na nimeonekana. Unafahamu? Kwa hivyo nitaonekana tena sehemu nyingine na kitu kingine na maneno mengine na habari zingine.
Na ngoma unayofanya sasa hivi mfanya kwa producer gani labda?
Na ngoma nyingi nimerekodi na rekodi mara kwa mara kila siku popote panaposafiri. Kwa hiyo huwa mara nyingi naachia watu ambao wana masikio mapana wasikilize hapo, waseme iende hii ibaki hii, iende hii ibaki hii, iende hii ibaki hii. Gende hii doti.
Nani anasimamia muziki wako sasa hivi kama Chidi Benz?
Mashabiki.
Kwa una management yoyote?
Mashabiki.
Mashabiki wanasimamia vipi muziki wako?
Kwa sababu natoa ngoma ili wao wasikie na wao wana support, unapiga simu na kutuma message kuchagua wimbo wangu mimi ili upigwe. Kwa hiyo wao ndio wana support na wao ndio mameneja wa mimi.
Na masuala ya hela za video, hela za audio unajilipia mwenyewe?
Huwezi amini mshikaji wangu, mimi huwaga sijui kitu chochote na sijai kulipa kitu chochote, lakini kama ikihitajika kitu kitoke, wale watasimamia kitoke.
Kwa kuna wadau ambao wanasimamia michongo yote.
Wananchi na watu ambao wapo, ukisema wadau ni aina ya watu kadhaa, wananchi na watu kadhaa ambao yeyote yule ambaye anakuwepo, like let's do this, yeah, I'm there, tunafanya.
Oh yeah?
Yeah man.
Labda leo umekuja hapa kumwangalia Jux na Vanessa, ingawa nakuona uko backstage, nilitegemea labda ungeenda kucheck the way watu wanafanya performance kule. Inawezekana labda unachat na wasanii wenzako hapa. Ushakutana na wasanii wangapi humu ndani leo na mmebadilishana mawazo gani kuhusiana na wewe sasa kazi zako za kwenye game kiujumla na vitu kama hivyo hapo?
Nimekutana na wengi, nafikiri mmenikuta naongea na G Nako right now, na alichokuwa ananiambia ni kwamba Chidi toa ngoma, na mimi nikamwambia Nyinyi hamkuwepo kipindi sisi tupo, lakini tulikuwa tunazungumza na maisha yalikuwa mazuri. Kwa hivyo sasa hivi nyinyi mpo kwenye rotation. Kwa hivyo wewe G inatakiwa ujue kwamba bwana hivi Chidi yuko wapi? Chidi ni brother, Chidi njoo studio hapa, beat hapa, ngoma hii hapa, nimeweka chorus hapa, fanya verse Chidi, fanya ngoma. Jux inabidi nimempigia Chidi, brother uko wapi? Njoo bwana fanye hii, kwa sababu mimi nishamsaidia Jux mara kwa mara. Umeona, inabidi artist Vanessa inabidi aseme. Vanessa nishafanya naye ngoma mimi, yeye na Mapolito jamaa wa South Africa, kabla hata watu wa South Africa kuanza kufanya kazi na watu. Kwa hiyo kwa sababu tunajenga ufamilia na love, wao inabidi wanitafute mimi na mimi inabidi niwatafute wao ili tufanye pamoja. Kwa hivyo nakutana nao hapa, tuna discuss nao, tunapanga nao, na nashukuru kwamba watu wanaambia bwana pole kwanza na matatizo, wewe ni ninja, wewe ni soldier, then after hapa tunaelekea wapi? Naambia tunaelekea mbele, kwa sababu kama mnaona mbele kuna nihitaji na mimi naamini kuna nihitaji. Kwa hivyo nyinyi na mimi pamoja twende. Naambia ya tunaenda. Kwa hiyo si mstalia, si mstalia, tunaishia hapo.
Oh yeah?
Yeah.
Nikupongeze kwa sababu nimepiga story na Shilole kama wiki mbili zimepita. Na Shilole nadhani ni dada yako ama mdogo wako, mtu wako wa karibu vile vile. Akaniambia bwana sasa hivi Chidi yuko safi. Chidi hatumii hizo mambo tena za anasadikika kutumia, na tunafahamu ulikamatwa juzi kati hapa Dodoma, umeona? So kutokea pale inaonekana umepiga chini mambo zote, sasa hivi uko fresh. Una hakikishia ama uamilishie umma wa Tanzania kwamba right now Chidi yuko fresh, yuko busy sana anatengeneza kazi zake, na hizo mitikasi ambazo zinazungumzwa mtaani kuhusiana na masuala ya madawa sio za kweli tena kabisa kwangu mimi Chidi.
Siwezi kuhakikishia chochote bwana, kwa sababu haya ni maisha na vitu vinaendelea. Cha msingi ni kwamba watu wangepigana wazuie hivyo vitu visiingie, ili watu wasikutane navyo mitaani huko, umeona bwana. Lakini twajitahidi kutokudili navyo. Kwa hivyo kama unasema niko fresh na watu wengine pia wananiambia niko fresh, na alhamdulillah, kama na mimi pia niko fresh na jiona niko fresh, that means everything itakuja kuwa fresh. Yeah, we're gonna be alright and yeah, fanya kazi, yeah man.
Au sio? Sio, ina maana serikali ikishindwa kuvizuia bado itakuwa ni tatizo.
Hatupo kwenye kuzungumzia serikali. Cha msingi ni kwamba mimi niko fresh na always huwa nakuwa fresh na strong kama ambavyo nafahamika. Kwa hivyo muda utakuja na kazi itafanyika.
Una mizuka kutoa basi kidogo?
Na mizuka ya?
Una mizuka kushusha hata mistari kidusho nini?
Mizuka mimi ninayo ya kufanya kazi, lakini ambako kuna studio ama stage. Kwa hiyo popote pale nafanya ikiwa itahitajika. Kwa hivyo haya ni maongezi na mahojiano.
Oh, yeah.
Yeah, nashukuru kwamba tunafanya mahojiano na maongezi ambayo nahisi umeyafurahia, si ndio?
Noma sana Benzino. Oa, unataka kushare nini labda na mashabiki wa Chidi Benz nini wale wa Dar es Salaam stand up mpaka sasa hivi wanamkubali Chidi?
Yeah, mashabiki wawe pamoja na mimi, wawe pamoja na mimi kwa sababu mimi niko pamoja na wao na maisha yanaendelea, na mimi ni commando ambaye niko sawa sawa, you know what I mean? Commando ambaye niko sawa sawa, so don't worry, kila kitu kichae sawa. Joe Mwamba, Mwamba, man. Kwa hivyo kila kitu kitakuwa sawa, all right?
Haina noma Chidi. Nilikuwa napiga story na Chidi Benz, wengi tunamfahamu Chidi Benzino. Amekuwa akishana na matatizo tofauti tofauti hapa kati, lakini leo amehudhuria hapa kwenye In Love and Money Tour finale. So stay with us all the time, yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.